Mzee mzima, unaweza niita matako? Siku nyingine utaita aje huyu mtoto? Mbele ya Mungu, sinaongea saa hii, unaweza niita hivyo?
Ako na mjukuu.
Na ma MCAs wetu, acheni niwaambie, MCAs wetu ndio wametuuza hii story yote, na huwa siogopi kusema. MCAs wetu walipoingia kwa serikali, they went to bed. I cannot even blame Susan Kihika. I can blame our MCAs. Susan
Orengo Muomo, mkazi wa Kivumbi namba 2, Nakuru County. Mimi maoni yangu sina mengi, yote yamesemwa, lakini ni mapendekezo kwa ofisi yetu. Mimi ni representative wa Kivumbi namba 2, chairman. Bwana chairman wetu na secretary wetu, kulingana na maoni wa daktari ameguzia kitu kimoja, legal way. Na legal way ninachukulia hivi. Wangapi walikuwa Kamkunji wakati Susan alete mkutano kule? Wangapi walikuwepo? Mimi mwenyewe nilikuwepo. Kusema nyumba iwe shilingi 800 kwa kila mtu inawezekana? Wenzangu, usimseme na sauti, inawezekana? Pili, kuna kitu inaitwa legal notice ambapo kama ni sheria inatumika, anaenda kwa county assembly, anawaandikia barua, inapelekwa, tunaletewa sisi wapangaji, tumeelewana hivi. Ile ilikuwa kama road show. I'm sorry to say so. Mama wetu tunakupenda, lakini kuna watu wanakudanganya kama Oti, kama Amadi na wengineo. Mimi mwenyewe tukiwa na Newton tulifungiwa mlango wakati Newton alikuwa anaenda, wakati Oti alikuwa anaenda kuchaguliwa. Wangapi walikuwa wanajua? Wangapi walikuwa wanajua? Ilikuwa hata kwa magazeti. Nilitembea mimi Newton na mwenzangu pale. Tulipofika pale county assembly tulifungiwa mlango na akaidhinishwa. Mnamjua? Oti ni mtoto kwangu. Hata juzi tumekuwa naye kwa maombolezi ya jirani yangu, nikamwambia tafadhali enda polepole, umezaliwa nikiona. So hatukatai mtu kuwa na cheo, lakini kuwe na mipangilio. So Madam Susan, ulizungumza pale kiwanjani, hatujaona hiyo legal notice ya kusema ati ume withdraw arrears ama utafanya hivi. Please, wewe ulisema pia wewe ni wakili, na hiyo wakili wako hatujui inafanya kazi gani, inasaidia mwananchi wa kawaida ama inakusaidia? Pole sana kwa kuongea. So Mr. Newton, can we, vile daktari amesema, tuchukue nafasi wetu nzuri, andika barua umuulize hiyo legal procedure ama hiyo legal notice Kenya lazima iandikwe kwa Kenya Gazette, kila mtu asome na tujue ime withdraw ama amefanya hivi. Hiyo ni sheria, lakini kutuwekea watu chini chini na ni watoto wetu pia na ni mandugu zetu, ni kama kutuchochea vile daktari amesema. So I'm thanking Mr. Daktari kwa hayo machache. Mungu awabariki.
Mi ndio nilikuja nilicome up na hiyo story ya meeting iliheldiwa Shabe, watu hapa wakaachwa. Hakuna siku ile serikali itaenda kukupangia we mwenye unaishi hapa iende kupangie West. We ndo unajua shida za East. Ukienda kulipa license unalipaga ya East, hujaienda kulipa ya West. Nyumba akitaka ulipe, hautaenda kulipia West, utalipia wapi? East. Hakuna siku ile mtu atakwambia ati shughuli ya East inahusika na West. Na ma MCAs wetu, acheni niwaambie, MCAs wetu ndio wametuuza hii story yote, na huwa siogopi kusema. MCAs wetu walipoingia kwa serikali, they went to bed. I cannot even blame Susan Kihika. I can blame our MCAs. Susan atajua aje hii barabara iko na pothole? Si ndio maana huyo MCA yako hapo? Weka nyumba yako inanyesha, nani atajua wa kwanza? Si ni MCA, sio governor. But wao walipoingia kwa hii serikali waliona hii story ya manyumba, wacha kwanza tukue pocketed, tuende tulale. But we are not sleeping. We are very much awake. Na wakae wakijua kitu inahusu mwananchi ni nyumba, nyumba kwanza, maji, hizo ni uhai, na education kwa watoto wetu. Kuna siku ile tuta afford education. Education lazima watoto wapate, wapende wasipende, shule lazima watoto watasoma. Mi nimezaliwa hapa, I think mzee namjua, nakujua vizuri sana, na nimekujua kama niko standard 6. Sikujua kama itaifikia hapa hii story. Me, I wanted this story iishe tu kabisa. 'Cause Newton, nakumbuka Newton alikujiaga court documents. I was in form 2.
Newton akikuja court documents kwangu from my late dad, mi ndio naitwa shule na pea Newton. From that day up to now kesi haijasotiwa. Kwani what are we doing? Nika draft, kuna proposal nili draft na mtu akaiba, na hata mpaka waleo naishi kuambia Vision 2030 hapa Nakuru. Mnaona vile estate iko, hatukuwa tumecover estates, si kulikuwanga na space. So there was a proposal ya gorofa zijengwe. Gorofa ikijengwa ya gorofa tatu, the ground floor ilikuwa ipatiwe watu wote walikuwa wanatoka huko. No matter what, wakiuza first floor, second floor, third floor, wewe hiyo pesa ikuhusu, so long as wewe uko wapi kwa nyumba. Na kama tunataka tukue equal, mtu wa Kivumbini asifeel ameonewa na mtu wa phase 2. Unaona? Cause hizi nyumba hata zikigawanwa, watu wa Kaloleni ilikuwaga wale watu walikuwa wanafanya Eveready, si ni ukweli? Watu wa Eveready ndio walipeago nyumba za Kaloleni. Wale watu walikuwa wanafanya Pyrethrum ndio hizi nyumba za Kivumbini 4, Kivumbini 1 2 3 4. Hao ni wase wa Pyrethrum. History tuko nayo, but sasa hao watu wanatuona si ni kama hatujui ni nini inaendelea, na mi najua kitu inaendelea. Hii issue ya nyumba waliambiwa na Newton, hiyo court order bado uko nayo na najua it will still stand. Waliambiwa wapake hizi nyumba rangi, wafanye servicing ndio waitishe kodi. Wakanyamaza more than 20 years. My dad is resting 20 years kwa ground sahi, na hakuna kitu yoyote wameaifanya. And then mtu akuje aanze kuimpozia ati watu nimekuja nimeplak huyu, nimeplak huyu ndio waongoze. It can't happen. It can't happen. Na niliambia Newton, we have to stand together in this. Hakuna kuachana. We mzazi hujui kesho ukiondoka, huyo mtoto wako mwenye umeacha hapo, nani atamcheki? Mi nashukuru God, mi nimekuwa ninajiona niko above 18. Nani alijua nitafika hapa? Hakuna. Niliachwa tu hivyo. But God ameniraise, niko hapa na naweza simama. Na sitaikaa hivi chini nione mwananchi akifinyiliwa. Kama niko na sauti nitaongea. Sahii kuna kitu ingine inatufinya ni maji, Dr. Peter Mbae. Mita zetu zinakimbia abnormally. Wangapi wame experience hiyo kitu? Eh? Mita zinakimbia abnormally. And you people, ati mtu anaona ati ukienda kusema ati we leta yako peke yako. Siwezi leta yangu peke yangu. Najua Baba Mbula pale haezi amka kesho akimbie wapi na Wasco. Kila mtu atakuwa anakuja laini na mnajua makosa mmefanya. Eh? Let us stand together. Ukisikia ni hii na kuhusu na tupendane. Tupendane. Mi sijui kwa jirani yangu kuko aje. Eh? Tupendane tu. Yaani hiyo upendo tu idumu. Hiyo tu ndio kitu mimi ningependa tu kuwa urge. Sina ingine ya kuongezea.
Kwangu tu nimesikia kuna ingawa nimekuja nimechelewa, nimepata Mr. Mbai akiongea. Sasa sikujua yale ambayo yalikuwa yameongelewa hapo awali, lakini mimi bado tu ninajiulizaga maswali mengi sana. Kama nyumba yenye ile mimi ninaishi ilikuwa ya wazazi wangu, ndio ninaishi, na nikiangalia ahadi zile wazazi wangu walikuwa wamepewa, ilikuwa miaka fulani nyumba ifanye nini, ikuwe yako. Tumeenda, mimi nina watoto sasa, nimekuwa na mpaka wajukuu, bado the same, bado tunaendelea tu, bado nyumba si yetu. Na hii nyumba kuanzia wazazi wangu wakuwe kwa hiyo nyumba haijawahi pakwa rangi. Kama kabisa kaunti inajua nyumba ni zao, kwa hakika kama inajua nyumba ni zao, wewe huwezi kuwa na tenants mahali hata huendagi hapo kujua tenants anaishi aje. Kazi yako ndo unasemaga tu tutafanya nini, tutakuja. Mi nakumbuka kulikuwa na zile ma buckets za takataka zilikuwa zinaletwa, mnarusha hapo ndani takataka. Saizi ziko, si mnalipia stima? Mlikuwa mnalipaka stima, mlikuwa mnalipaka maji, yote ikafanywa nini? Tukaanza kulipia. Kwa nini usisikie uchungu wakati unapoambiwa ati tunakuja kuchukua nyumba yetu, tunataka kuwapeleka sijui kwa affordable yenye tuelewagi ni affordable gani, yenye haina mwelekeo. Mimi ninaongea ukweli yangu, yenye haina mwelekeo, mnaambiwa mambo mingi yenye hawayafai. Kwa nini nisisikie uchungu? Mahali ambapo niko, mvua ikinyesha, ni mimi ninatafuta nini? Mabati kuweka. Wewe ukienda kutafuta nyumba ukodeshe watu, vile wanasema, tenants anakuambia nini? Nyumba inafanya nini? Inanyesha. Tenants anarudi na anakuambia nyumba yangu nataka ufanye nini? Unipakie hilo Kwa nini hiyo yote haifanyiki? Mimi kwangu ninaamini nyumba ni yangu, na nitasimama na hiyo msimamo ya kujua nyumba ni ya Newton. Sijui kwa nini huelezeagi hii jambo. Kaunti inaingiliana aje na housing? Tunataka tuelewe hao watu wawili wanapelekana aje. Ndio tukishaelewa hao watu wawili wanapelekana aje, sisi tu wenyewe tutajua tunasimamia wapi. Kwa sababu nikiangalia sheria kuanzia mimi nilikuwa kwa ile group ile ilikuwa ya wazee, nilikuwa naonekana kasichana kadogo, nimeolewa tu, nadhani huyu mzee ananikumbuka. Hii chama si ya sasa, hii chama ni ya miaka kama sijazaa hata mtoto wangu wa kwanza ako 36 years, na hii chama ilikuwa. Sasa watoto wenye unasikia wameanza hao ndio wenye wanakuja kusema wanakuja kuturejesta. Unanirejesta nyumba yenye mimi niko na nini allotment letter. Zile kadi zile zenye tuko nazo mimi ninajua ndio allotment letter yangu. Hiyo ndio title deed yangu. Unawezaje kuja kuniambia nikupe title deed yangu uanze kurejesta upya? Mimi hizo ndo maswali ninauliza. Kwa nini tusikuwe na uchungu? Tutakuwa na uchungu. Kwa sababu sasa ninalipa maji. Umesikia vile mita zinaenda mbio. Ninarudi nalipa nini? Stima. Takataka siku hizi tumeandika watu wa kuchukua nini? Kaunti yenye haijui hata takataka za area yake zina nini? Zinachukuliwa aje? Unakuja kuniambia ninataka nyumba yangu. Unakuja kuniambia aje unataka nyumba yako yenye hujashughulikia na hujui hata huyu mtu anaishi aje. Kwa hivyo mimi yangu ninaongea, sijui kama naongea tofauti ama ninaongea nini. Kumbuka ile nyumba umezaa watoto hawana kazi. Kitu ya kwanza, hawana kazi. Nikiuliza kila mmoja hapa ataniambia kuna watoto wawili watatu wenye wanaishi nao. Na si wako na mabibi. Unaniambia unanijengea flat hapo ya one bedroom. Huyu mtoto wangu unampeleka wapi? Si lazima tuwe na hii akili. Unanijengea flat, unipeleke kwa hiyo yenye unasema sijui mnajenga zile ndo nyumba za nini, ndo high rise. Ni ukweli, lakini hawa watoto wenye niko nao hapa mahali ninawapeleka hapa kwa sababu kwa hawa watoto nimewajengea nyumba za mabati. Nimeweka mmoja hapa, nimeweka mmoja hapa. Vile Keneza alitupa ruhusa tufanye nini? Utanipa nyumba mpaka ya hawa watoto wangu? Hizo ndio vitu tunatakana tujadiliane, kwa sababu mimi sitatupa watoto kwa sababu umenipea nyumba ya affordable yenye ninatupa mtoto anaenda kutafuta mahali pa kurent na hawana makazi. Mimi ndio natafuta chakula ya kulisha wale watoto. Mkinipa kazi kwa wale watoto kwa kaunti, nadhani ninaweza furahia sana. Kwa hivyo mimi msimamo yangu ninasema hivi, nyumba ni zetu, nyumba tuuziwe, na kama tunauziwa tunauziwa kwa ile pesa kidogo, kwa sababu tumelipa nyingi. Na hiyo ni pesa ya kusema huwezi pewa kitu tu bure, peana kwa kitu kadogo pa mahali hapa. Nimesikia MP akisema, MP yetu Mkaja ameongea vizuri sana juzi. Amesema, na huyo pia mkumbuke tumelelewa na yeye. Najua yeye ndo anajua mambo ya hizi nyumba vizuri, na Newton baba yake alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo watoto wenye mnachukua huku kukuja kutuambia mnaturegister, mimi naweza watu mimi unasema mimi nawafukuza. Naambia sitaki kukuona kwa nyumba yangu. Kwa sababu ni mtoto mwenye hajui hata kitu. Unakuja kumwambia sijui kuja kwa nyumba yangu, sijui ukuje uregister, tutawafukuza. Mwenye anasikia asikie hivi, tutafukuza hao watoto. Kwa sababu hao watoto ni wale wanataka tu kutoa 500, hawajui ni nini wanakuja kufanya. Mbona wasitafute wazee kama hawa wenye wanajua sheria ya hizi nyumba waelezewe vizuri? Kwa hivyo kama Susan ananisikia, asikie hivi. Akitaka kusolve shida hizi nyumba, kama ni Kivumbini aanze na Kivumbini. Aseme ninaenda Kivumbini, nikae na wakaaji wa Kivumbini, wanipe shida zao, na mimi niwape vile mwelekeo, nao pia wakupe mwelekeo, mkuwe na masikizano. Asiseme ninaita Kivumbini, ninaita Phase 2, ninaita Caroline C, tunaenda tunakaa pale Kamkunji. Kamkunji, kumbuka watu wa Bondeni wako pale. Kumbuka watu wa Pangani wako pale. Vijana wa Rwanda wako pale, wanasikiza mambo za nyumba zetu. Kwa nini? Kuja chini, kuja anzia kama ni Kivumbini, toka Kivumbini, kila siku uwe na mpangilio wako na mahali penye unaenda. Kama ni Phase 2, Phase 2 unaweza shikanisha na nini? Na Caroline C. Kaa na wale watu wakupe shida zao.
Alafu ita kama unajua hawa watu watakwambia mwakilishi wetu ni nani, wacha kugezi. Kama ni Newton watakuelezea. Kama si Newton watafanya nini? Wataeleza. Kama si association watasema, kwa sababu ni wapangaji wa hapa mahali. Kwa hivyo Susan asikie hivi, hakuna suluhisho ambalo litatokana na hii nyumba akiwa na kiburi na sisi tukiwa na kiburi. Suluhisho inakuja watu wakifanya nini? Wakiwa pamoja, kwa sababu mimi nikiwa na hasira yangu naye akuje, naye ni mkubwa, yeye anaweza kuwa na pesa, mimi sina, lakini kumbuka siwezi kuachilia nyumba yangu. Kwa hivyo kutakuwa na nini? Na vita yenye daktari amefanya nini? Amesema. Susan akuje na tunamuita, wache kutuletea kutuambia sijui mikutano, sijui nini. Sitaki kusikia mambo hizo mikutano zake. Yeye akuje aanze kwa kila estate, tutamkaribisha. Watu watamkaribisha wakijua wanakuja kukutana na wakaaji wa Kivumbini. Kivumbini ni kubwa, hawa wanaweza wapeleka mahali kama hiyo kiwanja, wakae pamoja, wasikie, asikie maoni yao, arudi akuje phase 2, anaweza shikanisha phase 2 Kaloleni A na Kaloleni C, asikie maoni yetu, aende kwa kila estate, atapata majibu. Awache kutuzungusha vichwa akisemaga sijui nini nini. Sisi tumechoka na mambo mingi, hata tumechoka na mapresha juu ya hizo vitu. Kwa hivyo tunataka umoja. Susan, kuja chini, uache kiburi, na sisi pia tuache kiburi, ukuje kwa kila estate upate suluhisho. Na ni hayo tu.
Hebu kweli kabisa kabisa kabisa. Ni mama anafua. Si siku iko siku za diaper. Unafua napkin. Kweli kabisa kama yeye ni kanjo, ukweli. Unaweza fungiwa mama nyumba. Huo mzee ujini anaenda kufanya. Leo nimeenda nimeongea na Majoni. Namwambia niaje kuna mkutano hapa hivi. Mzee mzima unaweza niita matako? Siku nyingine utaita aje huyu mtoto? Mbele ya Mungu. Si tunaongea saa hii. Unaweza niita hivyo?
Ako na mjukuu. Pole.
Ungekuja ukuje unionyeshe ni aje. Au kama mkutano siwezi enda. Ah, tuongee tu ukweli. Utanihitaji hiyo jina. Kesho unataka kupiga huyo mtoto.
Pole.
Hapa tuko kuongea, hapa tuko fact. Ni fact. Cause ni kwa nini? Mi niko 50 hata mkiona tu hivi kama mwili ni kadogo. Lakini nauliza tu ukweli mbele ya Mungu. Nimesikia pole. Aya. Sitaketi, lakini nataka kusema tu nyumba hatulipi na tuhami.
Kama vile Newton amesema, sehemu yangu ni hiyo ya amesema ni nani?
Trustee.
Trustee wa hii group for a long, long, long time, karibu miaka 20 sasa.
Yeye ni trustee wa chama.
Kwa hivyo sisi tumesema hivi, hata sasa hatubanduki, kwa sababu sisi tukiingia hii nyumba yangu yenye iko hapa ilikuwa wakati wa kina Lee, na hiyo kitu nina repeat sana.
Amesema sauti.
Lee akafuruga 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 akashindwa, akarudi kwao. Sasa baadaye ndio tukapata Kinuthia, the same thing, akashindwa akaenda. Lakini ule wao hawakuwa wanajua risiti na kadi za nyuma tuko nazo, na hiyo ilikuwa imeandikwa hivi, tukiingia hiyo nyumba yenye niko sasa, ukikaa 10 years you own that house, so keep your receipt proper na kadi na kila kitu, and that's what we did. Sasa baadaye tumekuwa huru, tulikuwa tumeambiwa ownership tutaipata after 10 years, you own it. One thing is not hawa wenye wako saizi wanatusumbua ati ndio wenye kujenga haya manyumba. Hiyo ilijengwa na mzungu na tukaambiwa tukae huko kwa sababu anataka kudevelop Nakuru yote na kina Lord Delamere na hao wengine wote. We are product of those gentlemen. Kwa hivyo hii mambo yenye tunashinda hapa tukikalia, mambo iliisha zamani. Iliisha kwa sababu up to now hakuna mtu mwenye ataweza oneshana hii ilikuwako hii, na sasa wewe kwa vile ilikuwako imeandikwa hivi ukae miaka hii na hii na hii utoke uende. Sisi hatuna kwetu kwingine, huku ndio kwetu.
Huku ndio kwetu na nyumba hizo ndio tulijengewa, ndio tuweze ku develop this town ama hii sehemu yote hii ya Nakuru. Kwa hivyo sisi, mimi huwa nasema sistuki na sibanduki, na siku ile atakuja ati sijui niondolewe kwa nyumba, sijui mmeongezea mishahara, sijui nini, tamwambia mimi hiyo sijui. And if you want to deal with me, kill me with my grandchildren in this house, because this is where we know. Hatujui pahali ingine. Hapo hapo, kwa sababu sisi hatujui kwingine. Sisi ni watu wa Nakuru, tumelelewa huku Nakuru, tumezaliwa Nakuru. Kwa hivyo ndio ninasema ni vizuri, na hivyo tunasema Mheshimiwa Lee, I mean Susan, wanatuita mara ashatuita mara ni last year almost twice. But when we went to talk about these houses, walicreate war, wakapiga sijui pati na wale tulikuwako, unaona. Lakini sisi hatukutetemeka, tulikaa tu hapo hapo, kwa sababu huku ndio mashamba yetu, huku ndio tao yetu na kila kitu, and we will never leave it. Kwa hivyo mimi yangu ni mafupi tu, ni kusema tusimame kidete, tusikubali to give in. Na hivyo ndivyo unaona wanakaa, wakati mwingine unafika wanaanza tena kuagitate, ndio waone sisi bado tuko pale ama tumekubali. Hatutakubali. Kwa hivyo yangu ni machache na ni hiyo tu, nitaweza sema Mungu atusaidie, kwa sababu aliye juu anatuona vile tumehangaishwa na vile wengine ni wajane, watu wengi hapa, wamama wenye tumezalia watoto wamepata hapa na kila kitu. These houses we own them, na hakuna mwingine atatuondoa. Kwa hivyo yetu ni hayo machache, na ndio hii hata nikiongezea kidogo, ndio huwa hakuna risiti as per now ya Municipal Council ile tulikuwa tukiingia hizo manyumba tulikuwa tunalipa, because the time came wa vile walikuwa wamesema ukikaa hiyo nyumba more than hata even not 10 years, walikuwa wanasema tu a period of years, then that house you own it. Kwa hiyo yetu ni tusikubali, tusika give in. Tukiambiwa hivi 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 tunasema hakuna kitu kama hii na hakuna kupembeleza, kwa sababu hiyo tukifanya tukiwa so soft, that's where they try to attack us abruptly without us knowing. Kwa hivyo tukatae kila kitu. Kwa hivyo yangu hii ni hayo tu machache, Newton, na tunaomba Mungu, Mungu aliye hai, tunamwambia kila wakati, wewe Mungu ndio ulituleta kwa hizi manyumba, sisi hatujui kwetu. Mimi kwanza Kikuyuni kwetu sijui ni wapi, huku ndio Kikuyuni kwetu, huku tumezalia watoto, tumewalea na vijukuu na vitukuu, wanajua huku ndio kwao. Kwa hivyo ni hayo tu machache.
Nitamuita Senator Daktari, Dr. Senator. Ameongea katikati yetu, upande mmoja serikali anakaa tena ni memba yetu, kwa sababu ile mambo ambayo tumefanya yote, mikakati yetu yote, ameongea kama tulikuwa na yeye. Hiyo yote ambayo ameongea ni ile ambayo chama ina mikakati hiyo. Kwa hivyo tunamrudishia kongore. Huyu ni wetu, tukitembea na yeye tutafaulu. Nirudi kwa tenants. Wenye wamenichua wananichua na wenye hawanichui naitwa Wycliffe Mnyasa, representative wa shauri yako. Chama tumesukuma chama kutoka mwanzo mpaka hapa penye tumefika. So ile ambayo nilikuwa ni pongeze kidogo ni kwamba vile daktari ameongea, ile maneno ndio tuko nayo. Chama tulianza tukiwa watu wazima, watu wazee. Pastor iko pale ni mtu mheshimiwa, sisi ni wazee, hao watu ni watini. Bwana Dokta, umeongea chambo ukakusia vile tuko. Sisi tulianza chama tukasema hatuwezi enda na mawe. Tukaanza chama tukasema sisi hatutaenda na chuma, lakini kitu tunafaa tuende nayo ni kukaa kwa meza kurekebisha ile ambayo umeongea. So kwa kuhimiza ile ambayo unasema ya kujengwa nyumba, hakuna mwananchi anaweza pinga miradi ya serikali, lakini inaweza pingwa kama serikali imekuja na opposite opposition. Ikikuja vizuri iseme vile umeongea hivyo, tunataka kujenga nyumba hapa, kwa sababu nyumba kweli hata ukiwa na yako nyumbani huwa unapatilisha hiyo mfano mpya, si ni kweli?
So serikali ikitaka kujenga ikuje na mikakati mzuri na plani yake, ituambie hao wenye wanaishi ikishamalizwa wataenda wapi, nyumba yao ni hii. Hiyo ndio kitu tunangoja. Kwa hivyo hii chama iko registered, haina mambo mbaya, inangoja hiyo serikali ikuje iwape mfano ukweli yake. Tunataka kujenga hii kiwanja, na tukijenga ile shida yetu tunasema wakikuja kujenga wabomoe usiku, wasikuja usiku, wakuja kwa meza vile umesema, watuambie wewe nyumba yako ni hii, wewe nyumba yako ni hii. Tukijenga hii nyumba, wewe ndio mtu wa kwanza kuingia. Hiyo ndio maono yetu iko. Ya pili, nikimalizia, koti yenye tuko nayo, secretary, pole secretary kusema, wewe ndio mkuu useme. Kesi yenye tuko nayo kotini ilitupea kusema, chache alisema tukuje tukae na kaunti tusikilizane kama wanachama. Wakati wa Kinuthia hakukucha. Ikasema wakati wali hakukucha. Saa hii ni wakati wa sasa.
Susan.
Sisi hatuna shida, hao ndio tunaongojea. Tulisema watuandikie barua ya kutuita tukae kwa meza, watupe hiyo mikakati, wakitaka kujenga tutaenda wapi. Lakini inaendanga ikienda hivyo mpaka gavana anatoka. Huyu ni watatu. So sisi tuko tayari kuwangoja kuja tuambie nyinyi wanachama na wapangaji. Wapangaji wenyewe wachiongee tunataka hivi. Alafu watuambie tunataka kujenga, wewe mama, hii nyumba ndio itakuwa yako ya kwanza. Na wakati unatoka utakaa wapi? Tutakuweka pale kwa miezi 6, nyumba itaisha miezi 6 ama miaka 2, utarudi wapi? Kwa nyumba yako. Hapo ndio sisi tunangoja bwana daktari. Kwa hivyo kwa serikali sisi hatuna vita nayo. Sisi tunangoja kuja wakae kwa meza vile umesema. Tukaongee na hao, tukiongea na hao tutaelewana. Sisi ndio tunataka tukue na nyumba nzuri. Asanteni.
Alikuwa anauliza kuhusu National Housing Corporation na Municipal Council. National Housing Corporation walikuwa wanajenga manyumba and then from hapo wana recover through rent. Na kwa hizi manyumba zenye tunakaa ndani kwa saa hii, Municipal Council walikuwa tu wanapewa majukumu as agents kwa kuhakikisha kwamba wana collect the rent and then 95% ya rent inaenda kwa National Housing Corporation and then 5% inaenda kwa hiyo service fee hiyo yenye walikuwa wanafanya hiyo service. 3% inaenda huko and then the 2% ilikuwa inaenda kwa watu wetu wale wa welfare, pande ya welfare, wale watu bedridden, wale tuseme wenye wako na challenges za kimwili, pesa ilikuwa inaelekea hapo. Na ndio unaona hizi nyumba kama kuna Ojuka, kuna old Ojuka yenye hiyo program ya kupatiwa manyumba ilifika, na kuna part ya Ojuka yenye tayari nyumba ni zao. Kuna land kama hii Landipanya pia the same people wakati walilipa kodi kwa hiyo muda ya miaka 10, 12, au nayo wakapata manyumba. Sasa sisi bado hatujapatiwa nyumba zetu. Kwa hivyo sisi tunazidi kupigana na tunasema government haifai kufanya biashara na watu wake other than giving services. Hizi nyumba tumelipa ya kutosha na sasa hatulipi tena. Ile kitu sasa sisi tuna claim, we are claiming ownership, watupatie tu vizuri ama tuendelee kukaa bila kulipa chochote. Kwa hivyo ningependa tu nimalizie hapo.